Yanakuwa vivutio tena kwa wanyama wengine wadogo wadogo kama tumbili unavyoona, wanafurahia. Tunakuja kwenye woodland acacia. Baada ya woodland acacia kuna bare part, kama sehemu ambazo uoto au majani kuota ni ngumu, wanaoita alkaline soil area. Alafu baada ya hapo kuna swampish area. Baada ya swampish sasa ndio unaingia kwenye lake.
Kwamba pia kuna msitu.
Ndio.
Tofauti ya msitu na ziwa kieneo ni ipi?
Ndio. Tofauti ya ziwa na eneo lingine la maeneo ya msitu pamoja na nchi kavu ni tu kwamba kama nilivyosema mwanzoni, ziwa hii ilivyoanzishwa mwaka 1960 ilikuwa na kilomita za mraba 330, ikiwa ziwa imechukua eneo la kilomita za mraba 220. Wakati huo huo underground water forest au eneo lingine la nchi kavu lenye msitu ni ilikuwa 110 kilomita za mraba. Sasa ilivyofika mwaka 2006, hifadhi ya Manyara iliamua kuongeza eneo hili na kuwa kilomita za mraba 648.7. Hivyo basi mpaka sasa tunavyoongea, eneo la nchi kavu na la ziwa tofauti lipo. Sasa hivi ziwa limekuwa ndogo kuliko eneo lililoongezwa la nchi.
Unaangalia Bantuadventurestv.